Baba Chanja. Baba Chanja.
Mke wangu, naomba niache. Nimechoka sana, niache nipumzike.
Kiberiti umekiona wapi? Baba Chanja, sina kuuliza kiberiti umekiona wapi?
Kipo mgongoni.
He? Kwani wewe mwenzangu vipi? Mbona umebadilika ghafla?
Kama nilivyokuambia nimechoka, niache.
Yaani wababa wengine bwana. Yaani mimi naongea vitu vya maana, wewe unanijibu utumbo. Sasa utakula jeuri yako.
Ah, kumbe majibu yangu mimi ni utumbo eh? Ndivyo unafundishwa na marafiki zako eh? Leo kitaeleweka mimi na wewe. Wewe unataka kuwa na kiburi sasa hivi eh? Si ndio? Nakuuliza umekuwa na kiburi sasa hivi, wewe unaweza kujibu majibu kama haya? Nakuuliza unaweza kujibu kama haya? Eh?
Hodi.
Karibu.
Asante. Wajionaje?
Salama, wajionaje wewe?
Ah, salama. Baba mwenye nyumba nimemkuta?
Yupo ndani.
Ah, naomba niitie alafu uje na wewe mwenyewe.
Kuna shida yoyote babangu?
Hapana, nipo katika moja ya majukumu yangu ya kikazi.
Kweli?
Ndivyo.
Sawa. Maana siku hizi si unajua
Wajionaje kijana?
Ah, salama, wajionaje wewe?
Ah, ni heri.
Ah, nimetumwa nilete hii barua na kiranja wa ndoa, kaniambia nije nikukabidhi.
Ndio. Ni ya uzuri tu.
Ah, iko safi.
Aha.
Sawa bana, mimi natoka.
Haya sawa.
Haya, hele.
Yahusu ugomvi. Ndugu, husika na kichwa cha habari hapo juu. Kesho saa kamili mnatakiwa kufika bila kukosa kwa kiranja wa ndoa. Umesikia?
Bwana Monita, leo naona kama watu wamefika wengi sana.
Ndio. Ah, lakini leo sio wengi kama juzi.
Sawa, basi onana nao ili upate kuandikisha visa vyanzo vya gomvi zao.
Sawa, nimekuelewa.
Asante, asante Monita, asante.
Sawa sawa kiranja. Ah, habari ya asubuhi wanandoa.
Sawa.
Salama kabisa.
hamna usalama wote hapo. Usalama unatoka wapi?
Basi kidogo punguzeni taharuki kina mama. Jueni kabisa kwamba masuala yenu yameshafika sehemu husika na imani kabisa kwamba masuala yenu yatakwisha. Ah, labda bila kupoteza muda, Bwana Kiranja ameniagiza nije niorozeshe majina ya familia zenu na vyanzo vya matatizo kwenye familia zenu. Taanza na familia hii.
Mi naitwa Mzee Mazoea.
Mzee Mazoea. Labda Mzee Mazoea unaweza ukatuambia kwa ufupi labda ni nini chanzo cha matatizo yenu nyumbani?
Chanzo cha matatizo ya familia yetu ni kiberiti.
Kwa hiyo chanzo ni kiberiti.
Kiberiti?
Kiberiti hichi kiberiti.
Ndio.
Sawa, nashukuru.
Asante.
Labda nikutoe hofu tu, hili swala litakuwa limekwisha kwa sababu limefika sehemu husika.
Asante.
Sawa sawa. Familia hii ni familia nani?
Kasheshe ndio jina la familia yetu.
Kasheshe.
Kasheshe ndio jina la familia yetu.
Okay, sawa. Labda nikuulize ni nini chanzo cha vurugu kwenye familia yako?
Chanzo cha ugomvi wa familia yangu ni dili.
Hivi sijasikia vizuri au nini? Samahani, hebu naomba uniambie chanzo cha ugomvi kwenye familia yako ni nini?
Chanzo cha ugomvi wa familia yetu ni dili.
Dili.
Ni dili tu, hakuna kingine.
Dili. Sawa. Sasa labda nimpelekee majina kiranja za familia zenu. Na labda niwaambie kwamba mjitahidi kuwa watulivu kwa sababu utakaosikia jina la familia jitahidi kuwa mwepesi, kiranja aweze kupata muda wa kuhudumia familia nyingine. Na sheria hapa nishawaambia. Naomba muwe wapole. Ilinibidi nicheke kimoyomoyo.
Ya.
Matatizo yaliyopo huko ni ya kitoto tu.
Ya. Kabisa.
Na laiti mimi ningekuwa kiranja, Ningewachukua niwawekee picha ya vichekesho, wakishacheka warudi makwao.
Ndio. Ya. Hey, sikiliza bwana Monitor. Gomvi zingine mpaka uwasikilize. Usipowasikiliza huwezi kuwaelewa.
Sasa uwasaidie nini? Dili, kiberiti au miguu ya watoto?
Ya. Na ukiamua kuwawekea move za kuchekesha, hujawasaidia chochote.
Ah, sawa. Mi labda nisikupotezee muda, nikuachie ufanye kazi yako.
Asante bwana Monitor, naomba unitie familia ya mzee Mazoea.
Basi haina tatizo.
Asante sana.
Sawa sawa.
Ndio tumekuja Kiranja.
Karibuni sana.
Ila Kiranja, huyu Monta uliyemchagua, huyu Monta masuala mengine angetochea wenyewe tuyamalize nyumbani.
Ndiyo bwana. Ya. Ndiyo.
Sasa kutuleta huko swala sio ambalo lilikuwa tumalize wenyewe nyumbani, ilikuwa angetuachia. Kutuleta huko kuja kutudhalilisha.
Hivi uyamalize na nani? We kila siku unajua mimi kunipiga. Mimi nimeshachoka na vipigo kutoka kwako.
Basi mama.
Hapa mimi sitaki kuyamaliza. Baba, mimi leo nataka talaka yangu.
Basi naomba punguza jaziba. Punguza jaziba. Jaziba haijengi, jaziba inabomoa siku zote.
Mimi nimechoka.
Kwa kuwa mmefika hapa, basi mambo yatakwenda sawa mamangu. Mzee Mazoea, huyu Monitor amechaguliwa kwa nia njema.
Ndio. Sawa.
Hapa kijijini tuna wavulana wengi na wasichana wengi ambao hawajafikia kwenye level ya ndoa.
Ndio.
Sasa migogoro kama hiyo, Bwana Mazoea, unafikiri watajifundisha nini? Nia kubwa wajifunze kutoka kwenu tabia nzuri. Mzee Mazoea, mtatuletea kizazi ambacho hakina maadili bora.
Ndio.
Na ndoa za kijiji hiki cha Mlilo tunataka ziwe za mfano bora kwa jamii. Kwani hamjasikia ripoti za kijiji jirani? Vijana wengi walijifunza mabaya kutoka kwa wanandoa. Matokeo yake waliogopa kuoa na wakatia mimba watoto wa watu na wako kwa wazazi wao.
Ndio.
Vijana wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa kutokana na ndoa zenyewe haziko vizuri. Sasa unafikia mahali kwamba wanasema bora mimi kama ndio hivyo nisioe wala kuolewa, maana ndoa zenyewe ndio kama hivyo. Ukichunguza haya yote ni kutokana na wanandoa wenyewe kutokuwa na mfano vizuri kwa vijana.
Ndio. Sawa.
Nirudi kwenu nyinyi kwamba ni kweli ugomvi wenu ni kiberiti.
Sawa. Ndio.
Hebu angalia, majibizano yenu yangekuwa mazuri wala msingefika kote huko. Sasa mnalipa gunia la mahindi bure, kisa ni ugomvi wenu wa kiberiti ambacho ni bei ya shilingi 100 tu. Mume asiwe mbabe na mwanamke naye asiwe mbishi.
Sawa. Sawa.
Nafikiri mmenielewa.
Ndio.
Ndiyo, tumekuelewa.
Asante sana. Kukwaruzana kupo, heshima itawale na muonyane kama watu wazima, msionyane kitoto. Sawa.
Kiranja, si tunashukuru sana.
Ndiyo bwana.
Tutazingatia yote uliyotufunza na kutuelekeza.
Asante sana. Asante.
Asante.
Kiranja, mimi nashukuru sana.
Ndiyo mama. Nakushukuru.
Nitajitahidi sana kumheshimu mume wangu.
Ndiyo.
Lakini ikitokea kanipiga tena, mimi sitoweza kuvumilia.
Ya. Nimekuelewa mama.
Ndiyo.
Asante.
Asante, tunashukuru.
Asante sana.
Sawa.
Bwana Kasheshe, nimefurahi kuwaona wewe na mke wako. Lakini nimepata taarifa zenu kwamba ugomvi wenu ni dili. Dili ni nini haswa? Ningepata maelezo basi.
Ni hivi bwana Kiranja, mimi ni fundi seremala.
Ndiyo. Sawa sawa.
Nimerudi nyumbani.
Ndiyo.
Pole na kazi mke wangu.
Asante mme wangu, pole na kazi na we pia.
Ah, nashukuru. Umerudi saa ngapi kutoka gengeni leo mke wangu?
Leo nimewahi kurudi bado mapema. Nilivyofika pale tu na deli langu la vitumbua, mme wangu huwezi amini.
Nilivyofika pale tu watu wakajaa, nikamaliza haraka sana.
Da! Mimi biashara kwa wiki hii mke wangu imekuwa mbaya sana kwa upande wangu.
Kumbuka mara ya kwanza biashara yako ilivyokuwa inaenda vizuri, ulikuwa unajisikia kweli mwenyewe. Sasa hivi huna dili.
Naona umeamua kunitukana sasa kikwenu. Unaniambia kwa sasa sina dili. Mimi sina dili. Hivyo ndivyo ilivyotokea Bwana Kiranja.
Sawa.
Ila monita wako ni mbea. Tena ni mbea kweli kweli.
Mimi nilikuwa sijui kama mwenta wangu ni Mbeya. Sasa ukoo wake unaitwaje? Maana kule Mbeya majina yao yanaanza na Mwamwa. Kuna Mwakibinga, Mwakipesile. Yote ni majina ya Mbeya.
Simaanishi hivyo Bwana Kiranja.
Ndio.
Namaanisha hivi, sio kila ugomvi awe anakuletea, mengine sisi tunafundishana adabu.
Ndio. Hapo hapo kwenye adabu. Je, adabu inafundishwa kwa kupiga? Kama mtoto mdogo, kama hukumuelewa, kwa nini usingemuuliza akueleweshe? Kwa nini wababa wengi mnapenda kukurupuka? Sasa hayo ndiyo maadili kweli? Na wewe mama, ulikosa hekima ya kuongea na mume wako? Mume ni kichwa cha nyumba. Mume anatakiwa apewe heshima yake kama inavyotakiwa. Sikilizeni ndugu zanguni, nyumba hujengwa na maneno machache sana, madogo sana, kama vile samahani, pole na asante. Je, mnanielewa? Maneno gani niliyotaja?
Samahani, asante na pole.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Mama pale.
Samahani, pole, asante.
Ndio, ndio. Kwa mtazamo hayo maneno unaweza ukayadharau, lakini ukiyatamka kwa kumaanisha huleta faida kubwa sana, japokuwa ni madogo. Hebu naomba muheshimiane. Wazungu wanasema play your part. Msemo huu una maana kila mmoja alinde nafasi yake. Mume aishi kama mume katika nafasi yake, na mke naye aishi kama mke katika nafasi yake. Ndugu zanguni, ndoa nyingi huharibika kwa ajili ya mazoea, hasa nyie vijana. Mkizitumia nafasi zenu vizuri, na imani kwamba mazoea hovyo hovyo hatakuwepo na ndoa zenu zitadumu.
Kwa kweli tunashukuru sana Kiranja kwa mafundisho mazuri uliyotupatia. Mimi na mke wangu tumeishi maisha ya ndoa bila harusi.
Sawa.
Wenyewe wanasema maisha ya sogea tuishi. Hatuna mafunzo yoyote zaidi ya kujiongeza sisi wenyewe. Nadanganya mke wangu?
Ndiyo mme wangu.
Basi msijale ndugu zanguni, tutafanya taratibu za kuweka masomo au kufundishana maadili ya ndoa ndani ya mwezi, tupate angalau siku moja tu, lakini tutatangaza rasmi kwamba itakuwa ni siku gani.
Asante sana Kiranja.
Ndiyo mama.
Mimi sina mengi ya kuzungumza kwa sababu mengi amezungumza mwenzangu.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo sisi tunasubilizia tu hiyo tarehe uliyokuwa umesema. Tukishatangaziwa hiyo tarehe basi tuweze kufika sehemu ya kuweza kupata mafundisho ya ndoa.
Asante sana mama. Asante sana Bwana Kasheshe na mke wako. Mimi niwatakie maisha mema na niwatakie safari njema huko mwendako. Nashukuru. Asante sana. Asante sana. Asante, asante.
Unaona nilivyokuwa nakwambia?
Karibuni sana familia ya mzee Masumbuko.
Asante sana.
Bwana Masumbuko, nina taarifa zako ya kwamba mna ugomvi. Chanzo cha ugomvi nimepata taarifa kwamba ni miguu ya mtoto. Miguu ya mtoto vipi vipi?
Kwanza kabisa nikupongeze Bwana Kiranja pamoja na Monita kwa kazi nzuri mnaifanya. Kiufupi Bwana Kiranja, mke wangu nampenda sana, isipokuwa kitu hichi tunapishana lugha.
Ndio. Sawa sawa. Kimoja. Kwani mkeo ni kabila gani?
Sisi ni Wapweza, tunaishi kando ya bahari ya Hindi.
Aha, nyie ni Wapweza. Bwana Masumbuko, nafikiri na wewe ni Mtanganyika. Watanganyika nafikiri mnaishi kando kando ya ziwa Tanganyika.
Sadakta Bwana Kiranja, hujakosea kabisa.
Mimi ni Mtanganyika.
Sawa sawa. Basi ninaomba maelezo yenu.
Tatizo la mke wangu huyu, tunapishana, anatukana ndugu zangu sana.
Ndio bwana. Na bwana Masumbuko, hapo nyumbani mnaishi na ndugu?
Hapana, tunaishi mimi na mke wangu na mtoto.
Hasa anatukanaje wa ndugu zako?
Iko hivi bwana Kiranja, jana kamtukana mtoto, kasema kichwa kama cha shangazi yako Mandeje.
Ndio.
Kama jana ndugu Kiranja, mke wangu huyu kamtukana mtoto, kasema miguu kama bibi yako Kubwile anaenda kuanga.
Ndio. Ya. Ndio bwana.
Hivi mama yangu mimi awe mchawi aende akawanga huyu mwanamke vipi?
Ya. Ya. Ni sawa.
Hata ingekuwa wewe ndugu Kiranja ungefanyaje?
Ndio bwana.
Nikashtukia nimeshampiga kofi.
Bwana mzee Masumbuko, nimekusikia vizuri. Na wewe mama una la kusema labda juu ya tuhuma ya bwana wako?
Yote aliyosema mume wangu ni ya kweli na ananipenda sana.
Ndio.
Hajawahi kunipiga, ndo jana tu. Lakini bwana Kiranja, maneno yote aliyosema mume wangu ni kweli, lakini sisi kwetu ni kawaida.
Ndio mama. Ya.
Sisi kwetu sio matusi.
Ndio.
Uliza bwana Mpweza, yote anaweza akakwambia.
Mwanamke
Niwaombe sana tuwe umakini, tuweke umakini kwamba mmeoana makabila mawili tofauti. Huyu kutukana kwao kama alivyosema ni kawaida, na wewe kwenu ni mwiko, lakini mvumiliane na muendelee kurekebishana. Sawa.
mke wangu, naomba unisamehe, ilikuwa ni bahati mbaya tu.
Na mimi unisamehe.
Mzee Masumbuko na mama Masumbuko, mimi nawashukuruni sana. Kikubwa msisahau usia wangu. Asanteni na kwaherini. Karibuni tena.